Lakini acha nikwambie, at least that man ako na that energy ya kunikula mpaka nikahaya, that energy.
Oh.
Mwanaume ako na nguvu ya kunifanya mpaka nikahaya, na wewe uko na tu kitambi kama ya mwanamke, huwezi enda mazoezi.
So that's what you can.
Kakamega, Kakamega, Kakamega. Saseni, mmesubscribe ama hamna habari? Mko YouTube? Hamna smartphone hata kidogo, na hamtaki kusema hi, ha? Kakamega, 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 kazi yangu Kakamega. Saseni,
Kapiti.
mmesubscribe ama hata nyinyi pia hamna habari?
Subscribe nini?
Kwani huko Kakamega ama nyinyi si Wakenya?
Sina Wakenya.
Mama, hujaona sura kama hii pale?
Ah, ni kama Baba Ella, ni kama nimeiona pale sura. Ni
Sijaimua.
Sema tu, unaweza angukia lunch. Unaweza angukia lunch.
Mimi sijaimua.
Unaweza angukia lunch.
hii sura ni kama nimeiona pale. Mbona uko TikTok?
Umeamua?
Niko TikTok, uko sawa.
Eh, wewe unajua unapenda TikTok. Ni mambo ya TikTok.
Guess, acha angukie lunch.
Si guess tukula.
I guess tu, I guess tu.
I guess tukula.
Nimemwona TikTok but sikumbuki ni wapi.
Oh.
Hiyo username.
Sema username uangukie lunch haraka haraka.
Hiyo username.
Babe, hizi vitu nakuanga unajua. Sema tu.
Save your husband.
Hapo nipatie nini hint.
Sikupatii hit. Najua tu background yake inafanana na nguo yako ya hiyo channel.
Anaweza kuwa nakudanganya babe.
Si uongo.
Hakuna. Twende.
Acha nimuonyeshe tu subscribe, lakini sina ubaya.
Mhm.
I'm on a tour sana. Today is my day one in Kakamega, by the way.
Oh.
Okay.
Ni because my fans walini request sana nikuje huku.
Facts.
Na sitaki poa sana. Umesubscribe sana, hao watu hawanijui na shangaa. Saa asante. Haya, si unaona ni nyinyi tamu.
Kumbe lakini yeye amesema anakujua.
Ni kama unajulikana au
Siseme. Humjui.
nishaimwona TikTok but sikumbuki ni wapi exactly.
Si unaona background ni nguo yako.
Walai comment I knew it. I
Comrades
Na
knew it.
Flavor.
mbona ilikuwa unapoteza network?
I knew it. I knew it.
Network ulikuwa unapoteza.
Sijui kuna nitoke lakini niko sure nishawaiona. Yeah.
The only flavor in the city.
Ehe.
The rest are spices. Welcome to Comrades Flavor, brother.
Thank you.
This is a very good channel.
Uh-huh.
And if you've never known about it, then you're lacking a lot in life.
Uh-huh. Oh.
And many people suffer from lacking a lot in life. I don't want to be part of those team.
Mm. Okay.
This is the only channel that delivers even when it's not pregnant.
Mm.
Ina deliver throughout the year from January to December.
Lazima.
Na si sema we are the only flavor na hatujatembea Kakamega.
Mm. Mm.
We've been to several cities and towns.
Mhm.
Oh, sasa hii ndio first time yenyewe kukua huku.
But yeah, this is our first day. We are on our tour bado.
Mhm.
We have a target of covering at least 47 counties in Kenya.
Sisi ni zote basi.
Zote, yeah.
Eh, all the counties in Kenya.
Then we want to cover at least 15 countries in Africa.
15 countries. Wow.
Wow.
Then we want to cover 29 countries outside Africa. But all this has been possible or will be possible if mwanze kutujua.
Mhm. Okay.
Because see, in Kenya, I'm even trying to do it door to door, street to street. No one is safe.
Mhm.
We have to meet you guys. We have to create problem, but it's called a positive problem.
Mhm.
And that is our main duty.
Mhm. Okay.
We are advocating for very many things.
Mhm.
Hapa saizi tulikuwa tunasema, unajua mtu akivaa red though anakuanga red flag.
Ah, wow.
Hapana.
I hope that's not the case. But most red zinakuanga za red flags.
Hapana.
But
Mm.
Sasa tena mtu akivaa green pia ni green flag.
Ah.
exactly. But I hope that's not the case.
Ehe.
So saizi tuko na very positive, huge campaign against HIV and AIDS.
Thanks.
I don't know much about Kakamega, maybe nyinyi ndio mtaniambia, but I know about counties nimetembelea.
Mm.
Nishajua Nairobi inakaaje na hata nyinyi mnajua kuna kanga aje, hata zile mnasikia na zile mnajua.
Mm. Mhm.
Huku Kakamega sijui kidogo kina nani wanasumbua, sijui tu, sijui kama usherati pia ni mingi huku, lakini kidogo niliambiwa
Kame. Mm.
Mhm.
nikikuja Kakamega, tafadhali Tembea huko Masinde Muliro.
Mm.
Yapo mambo. Nikasema siwezi kataa.
Eh.
Vile mnaniambia mimi nitatembea tu.
Mhm.
Lakini nataka kuwa challenge ingawaje hata nilisema mambo ya lunch bado siwezi waacha nyuma.
Oh.
Nataka niko na hii timu yangu kamera hapa. Kamera pana.
Oh.
Oh.
So unaturekodi?
Ah, wa record. Sasa ndio nataka kuwapanga.
Oh. Oh.
Oh.
Nikasema siwezi ingia wapi huku nipate watu wazuri kama nyinyi, acha msigongwe na gari.
Mm. Mm. Oh.
Nikose kutowapatia mic. Lazima tufanyange kitu inaitwa pass the mic. Welcome people to nini Kakamega County. I don't know much about Kakamega. You people, you live here, right? You know more than I do.
Yes.
It's very hard for me to market what belongs to you guys.
Sure. Mm.
Alika wa Kenya, we are being watched by Kenyans, Ugandans, Tanzanians, South Africans, Nigerians, and bigger part of Africa.
Wow.
Not to exclude outside Africa, tukisema UK, Americans, Qatar, Doha, yani watu wengi.
Mm. Yeah,
So saa hizi I want you to welcome those people. Tell them if they thought that they have traveled to Kenya, they have not even started yet. Kakamega is the best place to be.
Mm.
Naona vile nawasifia ni kama gavana wenu ananilipa. Mimi hata sijui so.
Lakini si umeona nimefanya kazi. Our governor is working.
Mimi uko sambamba.
Mm.
Kazi iko sawa.
Mm.
Labda ni vile nimeambiwa niko kwa wadozi. Sasa najaribu.
Basi kwa wadosi.
Tena.
Yes, mister.
Nango bwana.
Umesubscribe bonge.
Eh?
Na unaona hao wananijua, nyinyi ndio hamnijui.
Oh.
Nisalimie.
Niko kwa ground hapa na naangalia hii Waingo hapa inasema vipi hapa.
Eh. Hapa Waingodo wewe ndo utarudi na stress.
Ah, stress siwezi rudi nayo. Nimezoea, nimezoea, nimezoea.
Umezoea. Huku huku ingo huku.
Ah, niko baya.
Mimi siongelee hawa. Siongelee hawa.
Lakini nishaona red pahali nikashuku ni red flag. Unajua red mara mingi lazima ushuku kidogo.
Ngo tu.
Mimi nilipita hapa asubuhi nikasema nitarudi.
Aha.
Acha tupige picha moja. Kama umai.
Kuja kuja basi, kuja basi.
Mm.
Ah, mzito tupige hiyo moja tu.
Atupige.
Oh, naweza wapiga.
Ah, ah.
No problem. So, sasa yes.
Mimi wanioji lakini. Eh, mimi wanioji moja.
Moja tu tafadhali.
Mm.
Uko sawa?
Mm.
Iko sawa.
Hata nyinyi wawili what the best one.
Ah, sawa.
Nakufuatilianga sana.
Lakini kufa makanga, kufa dereva.
Mimi sitaki kwenda Sayuni.
Si,
Si sahi.
Wasianze wanaanzanga vizuri wanamaliza vibaya.
ah, hawezi vita la. Hawa ni wazuri actually,
Na CV
hata wanashangaa ni vita gani mnaongelelea.
Mimi nashangaa like what are you talking about?
Ah, lakini all the best my guys.
Unashangaa.
Karibu Kakamega.
Haya.
Kama utakuwa free, I can invite you over my place for dinner.
Sasa thank you very much. Nitakushtua. Ongea na my G hapo.
Your G.
Eh,
Acha tuongee na your G.
ah, akikupa no worries.
Akikubali. But don't fear. No worries.
Ah. So nilikuwa nasema there's no way I can come to Kakamega and start welcoming people, yet you are here, you can welcome people freely.
Wanakujua sana.
Na nimeland huku lunch tunaongea hata mazuri, achana na lunch ni kitu kidogo.
Mm.
Sisi toka Nairobi kote tu na lunch, sijui lunch ya 200 300. Yo, kwani nimewadharau aje?
Ai.
Hata nyinyi mtakubali madharau kama hii?
Mm.
Na already mmesikia the only flavor in the city, the rest are spices. That is Comrades Flavor, known far and wide, deep and shallow, by tall and short people.
Mm.
Sitaki kuisifu sana. Nyinyi mmeona even numbers have it.
Mm.
The most celebrated channel in Kenya.
Mm.
Sitaki kuisifu sana. Welcome madam. Kwa mila yetu, kimila yetu, hata mimi niko na damu ya Uluya kidogo. Wewe pia ni Muluya?
Eh, mi ni Mluya.
Wewe ni Muluya. Sasa sisi damu yetu ya Kiluya kidogo ni mama anaalika watu bomani, na unajua juu niko kwa mashemeji papa hapa, lazima ninyenyekee kidogo, nipangwe.
Oh.
Sitaki, siwezi aibisha mashemeji huko, lazima ningoje nipangwe, na nataka mnipange, mnialike.
Mm.
Nyinyi pia mkinialika lunch, nishaalikwa dinner,
Ehe.
Mm.
nitafurahia sana.
Mama, kabisa.
Shika, kuja hapo hapo, unaweza gongwa hapo. Sijui simameni na side ya juu. Si huko juu ni sawa? Hebu nimuulize juu si, ama si juu sana, si ndio? Hapa kuja tuna hapa juu, red flag akuwe katikati, si ndio?
Oh, mimi si niko.
Mkuu akuwe huku.
Oh.
They are split the two devils. Unajua hizi ni dark, hizi dark flags.
Red.
Iko sawa? Wasalimie kwa Kiluya kama we ni Mluya, wa welcome kwa Waingo hapa.
Mrembe, mrembe bosi.
Nitatumia lugha ya Kiswahili. Tunawakaribisha wote katika mji wa Kakamega ama Western kote. Hiyo ni Vihiga, Busia, Bungoma na Kakamega. Hapa specifically Kakamega, most
Umeacha Mumia.
Mumias Kakamega.
Mumias iko Kakamega.
Oh.
Eh.
Oh.
Mhm.
Poleni sana. Tuendelee.
Sasa tumewakaribisha Kakamega. Hii ni land of milk and honey. Achana zile za Biblia. Hapa ni land of milk and honey. So welcome Kakamega, tunawapenda na tunashukuru kwamba mmetambua pia Kakamega.
And honey.
Asanteni.
Na uwezi ambia welcome kwa Kiluya. Wataelewa, wataelewa. Wanasemaje kwa Kiluya?
Kimaragoli, ongea Kimaragoli.
Kimaragoli.
Eh, sio ni Maragoli. Oh,
Huu ni Maragoli Gen Z huyu hata jielewi nini ya. Mkuu, chukulia hapo.
oh, sasa mimi naongea Kibukusu.
Waambie.
Mwesi mulondeleshanga Comrades Flavour, karibu Kakamega, khuli Kakamega. Luno hemba karibisha mwesi musubscribe, mulike, mala mushare. Karibu.
Hey, the beauty of Luhya is one.
Eh.
Nyinyi mko na subtribe yenye hata nyinyi wenyewe hampatani. Mnaona kwa nyumba mnaweza ongea lugha moja ama mpatani?
Ah, sometimes mi naweza kosa kumwelewa.
Naongea but kuna
Huu unaweza mwelewa, huu unaweza.
sometimes pia siwezi mwelewa vizuri.
So lakini mkiquarrel mna quarrel na Kizungu.
Kiswahili.
Kiswahili Kizungu mix.
Kizungu, Kizungu, Kizungu.
Hiyo si tamu. Hiyo ina slap kweli.
Kizungu.
Eh!
Mimi naonanga ina slap ni kimother tongue tu mnasukumana sukumana.
Lakini sasa
Sasa umejua kuna watu zingine atatumia mimi sitaelewa, ama mimi nikiongea Kimaragoli kwao wasemi hivyo.
but
Sasa unapata ni words kidogo zinaambatana.
Wow.
hatuquarrel sana. We don't quarrel.
Nani kati yenu wawili wa Kakamega haswa? Nani ameita nani huku? Ama nani amevuta mwenzake kaka?
Yeah.
Who is the original member of Kakamega kati ya wewe na yeye?
Mimi nimekaa Kakamega sana, juu ametokea Vihiga.
Oh, wewe umetoka vipi? Ametoka ama ulimtoa? Nataka pia utuelezee.
Nilimtoa Vihiga. Eh.
Oh, ulimtoa?
Nilimtoa Vihiga.
Hiyo ni mapenzi tu ilikupeleka Vihiga. Ama Vihiga ulienda kufanya nini?
Ah, nilikuwa attachment kwa shule fulani karibu na kwao, it was a day school.
Okay.
Na kujuana na yeye labda unataka kujua ama
Ni sawa tu, acha na yeye nisielezewe sana.
Like
Ukaingia box.
Yeah.
Oh, Vihiga is also a good place. I'm planning to visit hapo soon. Niliona wako na chakula kingi, chakula ni kwa wingi.
Na si kingi tu, kitamu.
By the kitabu.
Wewe nipikie hiyo kitabu.
Anajua kupika.
Ah, najua.
I'm advising Kenyans watafute mabibi huku Kakamega, you won't be disappointed.
Yeah, welcome to Maragoli land. Vihiga.
Wow.
Wasikutafute wewe lakini.
Au hebu mkono. Hii haitishi watu bana.
Ah,
Hii tunabomoa.
ah, ah.
Wakenya ni wana hata ukiandika usikojoe hapa wanakojoa. Sasa hii yenye hujaweka hata kamak.
Nilikuwa nimekubaia.
Inabomoa. Hapa watu wa kaunti hawasumbui. Hizi magari kubwa kubwa hizi.
Ah, mtu bora akuwe faithful. Hakuna kusumbuana.
Hebu madama tuambie hawa mabwanyenye hawa wenye magari miguu mikubwa mikubwa hawasumbui.
Mabwenyenye. Si ati siwezi kusema hakuna kaunti ambao wasumbui, wanasumbua kila sehemu.
Kuna pale wanasumbua sana.
Kakamega haiwezi kuwa exceptional.
Huko Nairobi hawatutishi sana. Yaani huku huko unajua sharp boys ndio wabaya.
Maanake mmezoea.
Huku mna ma sharp boys.
Maybe huku sasa au mabwenyenye ndo sharp.
Wale wa Audi wa mabwanyenye wanakusumbua sumbuki tembea hivi peke yako hivi.
Au mabwenyenye ndo sharp. Lakini obvious, hata ukitembea tu hivi kidogo bila mtu watasimamisha gari
No, ndio maana umepigwa guard na mzee.
kila pahali.
Weekend zote tukitoka natoka na yeye.
Wale ni wabaya.
Eh.
Watakuchukua na walipe mzee aende.
Eh.
Walipe mzee aende. Wale ni mabwanyenye.
Eh, yeah.
Umejiamini? Ndugu yangu umejiamini?
Ai,
Unaona madama anashangaa anasema huyu jamaa angejua tu kweli. Yawe.
anasema ukweli. Eh? Anasema ukweli.
Hey, never wanasema never defend your partner in public because they will paralyze you. Utaachwa paralyzed.
Kuna kitu inaitwa kuaminiana, trusting each other.
Kuaminiana ni stori za jaba bana. Hizo ni jaba kubwa, hizo ni jaba kubwa.
Ati stori za jaba.
Unaona ile jaba tu excess.
Eh.
Ni aje wazito?
Unafanya nini hapa?
Tuko ground, tuko ground. Tembe te,
Big man, Steve. Yalo nade bana.
hey bana. Huyu jamaa ananiumiza mkono na niko live. Nimesoma na yeye very many years back in the University of Nairobi.
Oh, okay.
Hapa ndo home.
Eh, kuna stay hapa bwana babu.
Yeah.
Acha niachie namba hapo hivyo tubonge kwa simu.
Ah, niko na namba yako nitakupigia.
Sa nishtue basi.
Alafu
Gotea ni nakushtua.
sawa.
Niko live tunabonga. Ah.
Hapo Bongo.
Na mtembee na mabibi zenu bana. Very serious.
Eh,
Mtembee nazo. Sasa hawa watu. Aha. Haya. Na niko na ground.
Eh, nakwambia.
Nikivai na wewe hapa Kakamega sinaona tu nimekwisha. Huyo nilisoma na yeye kitu 10 years back, University of Nairobi.
oh, UN. Mm.
Lakini unaona hizi kazi zetu hata vitu tulisomea tuzifanyi. Saizi niko hapa kudiscourage usherati, kudiscourage spread of HIV AIDS, na ni kitu serious sana cause statistics ni mingi na tunaangalia data.
Hiyo ndo hali ya Kenya. Mm. It's very important. That's true.
Mhm.
Mm.
I only forgot to check ya Kakamega, but by evening nitakuwa niyo data collectively nikishapita via the county hapo nijue vitu mingi.
Mm.
One, ni kuna high spread of HIV AIDS especially among the youth sana, na mnajua sijui about Kakamega sana, but watu wengi wana assume.
Mm.
Unaona vile una assume sahizi ati ai, mnaaminiana. Unajua kuaminiana ni kuassume, lakini hujui mnafanya kazi pamoja,
Mm.
hujui saa zile akienda kazi kama ni kazi ama ni kazi, hujui akienda yake kama ni kazi ama ni kazi. Leo ukipata ukapimwa upate uko positive, uta accuse nani?
Mhm. Mume wangu
Mm.
Mwangalie tu, mwambie ukweli, si ni yeye, ni yeye, si ndio?
tabaki hapo. Eh?
Cause huu unaamini ni yeye peke yake,
Mm.
Ehe.
na wewe pia ukipimwa the same thing, si ndio?
Yeah, true.
Watu wameoana, tuko na shida na nyinyi moja tu, nyinyi mlio katika ndoa.
Mhm.
Ndoa kwanza ni how many years down the line?
Three.
Three.
Yes.
Ah, bado changa but inasonga tu.
Mm.
How many kids down the line?
One.
One. Congratulations.
Thank you.
Congratulations mami. Nataka mkuwe na moyo huyu na muongeze zaidi na zaidi.
Yeah. Hata currently niko na.
Oh.
Oh, uko na mimi
It's young, ni changa.
kwa hii flat tummy.
Yeah, ni changa, ni changa bado.
Mm.
How many months ama weeks ama days ama hours? Labda ulijua tu asubuhi.
Ah, ah, ni 3 months.
Imefika three.
3 months.
Mhm.
Niko almost three.
Yeah, ni 3.
Imefika.
Yeah.
Three.
Mhm.
Mm.
Bro, that's good. Must be a man who believes in numbers. Ndio hata next time ukivaa governor.
Eh, eh, tunapanga tuongeze.
Three. Lakini ni wake ama ni wa jirani? Unajua siku hizi mimba pia imekuwa biashara.
Hapana, ni wake.
Wake wake.
Mhm.
Sema ukweli. Juu umevaa red, lazima nikuulize swali mara mbili.
Ni
Tungekuja na mtoto umuona, anafanana kabisa.
Ah, huyu sasa.
yeah, ni wake, like niko 100% sure.
Mm.
Nataka niwawekee bet kidogo tu, nisiwawestie time.
Mm.
Mhm.
Maanake pia jua inachoma
Mhm.
True.
na nyinyi pia mko na shughuli zenu,
Yeah.
Mhm.
na pia mambo ni mengi, masaa ndo machache, na wapanga hivi.
Yeah. Mm.
Mimi kazi yangu vile nilikuwa nakuja Kakamega, niuliza subscribers, my fellow flavors,
Mm. Mm.
Mhm.
ati what flavor do I bring in Kakamega? Because hatuwezi itwa Comrades Flavor na tunaleta machozi.
Mm.
Mhm.
Nikasema nikipatana na watu wanapendana kama nyinyi, si niwatolea ingoho. Nikaambiwa ingoho ukitolea Mluya ni kama umempatia kifaranga, yani kitanakula tu na one second
Mhm.
Mm.
inaisha.
Mhm.
Wakasema niwalete, wakasema mbuzi, mbuzi ndio mnaezana na mimi mbuzi full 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 mbuzi unakula hadi usweat, ni mbuzi full.
Hivi wawili Wow.
Cause unajua siwezi kuja huku mkono mtupu, mtakuwa
Yeah,
Mhm.
mnanichukia sana, nimeweka kwa jua.
true.
But kabla ya hii mbuzi, unajua si mbuzi kila mtu angekujia mbuzi kwa barabara.
Mm.
Tukisimama tu hapa watu wanataka mbuzi, hata
Mhm.
Ni wengi.
hao mabwanyenye watapark tu kando kuchukua mbuzi.
True.
Kazi yangu ni kusafisha maboma. Umesema vizuri, you trust in your wife, you trust in your husband.
Mm.
Kazi yangu inakuanga kuangalia simu. Ukiwa na mpango wa kando, hata hooves, inaitwanga hooves ya mbuzi upati.
Mm. Ui,
Kwani uko na mpango wa kando wangapi umeshtuka?
hapana. Hapana. Like mbuzi huwezi enda.
Kama huna, kama huna, nyinyi wote na watreat as one, see you are one family
Mm.
Mhm.
Yeah, true.
Yeah.
coming from same house
Yes.
Yeah,
under the same blanket doing bad manners together.
true. Don't call it man.
Thank you. Ni bad until it's good.
It's good manners.
So tunaangalia simu ya mama, tunaangalia yako, discuss naye hapa kando, mimi nikiongea na subscribers wangu. Mkikubali deal chini ya maji, kujeni mniambie mmekubali na masimu zenu. Ni tu kando, hata sitaki kuwasikia mkidiscuss, ndio msiseme mimi ndio nimewaangalia na macho kali mkadiscuss.
Aha.
Kaeni tu hapa mdiscuss.
Meanwhile, ladies and gentlemen, tuko Kakamega County and thank you very much for the support. Na vile tulisema, this is the only channel that delivers even without being pregnant. We are talking about number one channel, the greatest channel, and we are yet to get bigger and better. And like we always promise you, mkitutuma pahali tuna ensure we try our best. So the best way you can always support us, not financially, but to ensure you've subscribed. Tunataka tufike 1 million subscribers. How can you ensure that? Angalia simu ya best yako, simu ya rafiki yako, simu of your ex, your crush, kila mtu. Tunataka kufika 1 million subscribers. And most importantly pia kutusupport kwa hizi tours zote, you can always market with us through the email indicated hapo on our bio, or you can WhatsApp the number iko hapo ukiwa na biashara yako, whichever the place is located, talk to our management, get to agreement to advertise tukiendelea kutembea county to county. Today we are in Kakamega, tomorrow we could be in your county. Hakuna kuacha, no stone unturned until you see us in South Africa, US, UK na kila pahali. Sitaki kuongea mengi sana, but I'm being informed by my director that no, 62.5%, 62 kwa TV ni 90% haven't subscribed because most of your TVs hamjaeka email. Most assume that because you watch us mmesubscribe. That's why we have views but we don't have subscribers. Tafadhali confirm with your TVs. Watu wa TV confirm mmesubscribe. Na hata nyinyi after hii mbuzi confirm mmesubscribe. Mmekubali?
Tumekuwa tuna discuss.
Mhm.
Eh.
Sikia tu mtu ameniita pale lakini hata kujua hiyo sauti imetoka wapi sijui.
Tunaweza badilishana tuangalie si wenyewe ama.
Ah, ah, that is my job.
Mm.
Huu huwezi enda kwa daktari unamwambia unaweza nipatia kisu nijipasulie nayo tumbo uangalie ugonjwa. Kwani mmeogopa?
Kwa sawa.
Ai,
Hmm?
shemeji, jamani, umeogopa?
Basi.
Hapana, sijaogopa.
Ah, shida ipo wapi?
Yeah, I think ni nitue ijua.
Leta basi tumalize hii story. Saizi hata mngekuwa mnaongelelea mpike part gani ya mbuzi kwanza mkingoja ku make decision.
Lazima tuangalie simu like.
Sio ndo pass mark.
Mm. Yeah.
Kwani unaficha nini?
Mm?
Yu ataka kulia.
Peana peana.
Ah,
I mean, mimi nishapenda ya.
uangalie yake kwanza.
Bana, ladies first. Where I come from we respect women.
Peana vile.
Tangu lini ukaisikia men first? Shika hii mic. Sasa hata salimia watu mimi nikiangalia simu. Niwekee password.
Salimia watu.
Shika nimweke password.
Okay.
Hata pia ni patanisho mnaweza, unajua Waluya na patanisho mnaweza sema huyu mzee wangu alifanya hivi na hivi, na unaweza mripoti na solve hizo zote.
Hapana, hapana. Ah, Si hatukosane rahisi, tunapendana. Si ndio be?
Yeah.
Ambie watu dako, mbona mnapenda patanisho? Tukianzia
Oh, mbona walio wanapenda ama? Unajua walu na
Unajua inajulikana kwamba ni patanisho inawika sana Luhyaland.
sini ya Waluya.
watu wengi hapana, hiyo ni hapana.
Sijaisikia patanisho.
Watu
Kuna watu tena wanasemanga, mi nasikia tu Waluya
Eh,
nimesikia Wakamba kwa Radio Jambo, nimesikia
hata mi nishawahi sikia Wakale.
mmoja mmoja,
sasa mbona mseme tu
Ni vile inawika sana Western.
au ni wakale wa Kakamega?
mbona mseme tu Waluya?
Huh?
Mbona mseme tu Waluya?
Mm, ndio wako no.
Watu wa Kaleo Kakamega. Yaani mtakuja Kakamega hata kama ni kabila gani?
Hapa hai. Wa Kakamega. Sasa ningoja, kuna mtu tumia hii simu apart from wewe?
Ni mimi sometimes anatumia simu yangu.
Okay, so messages ni tukipata mbaya.
Yeah.
Ah,
Mimi nikitumia yake maybe nikupigia tu mtu si I don't know.
ni sawa tu, msijali, msikuwe na shaka na ukishafika patanisho na patanisha hii vizuri sana, uendelee kupendana milele na milele.
Sawa sawa.
Ehe.
Amina. Ausemi amina.
Amen.
Eh.
Hebu niangalie. Siwezi
Mbuzi.
Ehe.
Mimi nafikiria tu mbuzi leo.
Ati mbuzi.
Si tunapewa mbuzi. Mnatupea mbuzi ama do.
Ah, mbuzi do mzee anaweza enda lewe nayo alafu mama asionje na mbuzi.
Oh.
Mbuzi ndio mtukumbuke.
Aha.
Tutachinja ama tutaipeleka ushago ama tutachinja.
Ah, ah, mchinje mkule.
Basi ndo tunaamua bora nyinyi mmetupea jamani.
Tunashinda.
Sana. Ah, na sisi tunataka kuona video mkikula.
Oh.
Na mtu unapatia mbuzi anatoroka nayo. So tukiambia watu the only flavor wanashangaa flavor gani hata hizo mbuzi hawaoni.
Eh,
Mhm.
tutachinja.
Tutachinja na tuikule.
Tuende ushago, tuende kwetu.
Ah, tutaenda kuichinjia kwetu.
Sasa kwenu tena haiwezi. Mila na desturi hazikubali.
Tuone kama mila itawasaidia hapa na desturi kwanza.
Ha,
Mimi usikuwe na wasiwasi.
hatuna wasiwasi.
Ah,
Mama uko na wasiwasi?
ah, la.
Uko sawa?
Mhm.
Jamii niko sawa. I'm very fine. Na sina ni hata nini atatoka. Umempigia simu Jose?
Nani huyo? Ah, nilishamcall.
Mbona Waluhya wengi pia huitwa Chose,
Hapana. Ati
Hapana, ni watu tu wanaamua kubadilisha jina ya mtu hivyo.
tulikuwa tunaenda kwa Jose kule kushika kitu fulani. Umempigia kweli? Unajua naweza toka ni leo ni saa tu.
Ah, ah, no worries, nilishamcall.
Oh.
lakini hudeletingi messages, ndio? Ndio, pia kuna watu wakora wana delete. Ama ikija una delete.
Ah, ah, wasi na sometimes na delete, zingine wasi delete.
Na delete kama gani hizi za
Hmm? Andikeni tu simu imeniletea some, yeah.
oh, imejaa messages. Oh.
Unaona sometimes ikikuwa nini nakwambia WhatsApp
Said eh. Hizi
Sasa mpango wa
nini sasa
eh,
kando, sasa mpango wa kando.
unaamua ku eh?
hapana.
Ah, ah.
Sasa basi ngoja niangalie simu ya ndugu yangu hapa.
Ni unlock
Nibonyezee na nakupatia, usijali. Siwezi kimbia nayo. Nataka kila kitu inakuwa wazi ama bayana. Si Waswahili husema bayana ama wazi.
Yeah.
bayana.
Eh.
Ah,
Wewe ndio ulienda ulisema attachment shuleni. Wewe ni mwalimu ama?
yeah, I'm a teacher.
Oh, you're a teacher. Oh, no, maths business.
Nafunza math business. Mm.
Okay. Nitaki kuwa mwalimu. Unafunza English. CRE.
Yeye bado hajaendeleza masomo.
Bado.
Oh.
Mm.
Sasa tungoje pia. Nani autumia simu yako?
Mimi yangu.
Mimi ndio nimesikia mnapita na wanafunzi hata leo tuko
Hapa, we don't. You respect your profession. You can't do that.
si wanapitanga nao. Ukiwa high school kuna walimu walikuwa na wakatia, si ndio?
Yeah, kuna wenye wanapita naye
Hiyo tabia ni ngozi.
high school. Ah, ah.
Maybe kuna tabia kama hiyo, but your profession, unga, ah, you can't do that.
Tuone hiyo unga yako hapa kwa simu.
Lazima uheshimu unga bwana. Bure utalala njaa.
Una delete vitu, una delete vitu za bet, nimependa hiyo.
Ati
Pendi kubet.
ai,
So mimi hata yao wanavunja tu, vunjanga zote tu.
Ah,
sasa huyu anaweza kubali hawezi.
Nakubali tu. Niko na kama hotel nimetoka nayo huko Tanzania. Hata ya Kenya block. Nikufanya ndio unakubali tu.
Ah,
Naangalia vitu na deleting kiujanja.
sasa hakuna, maybe hizi za promotion messages hizo.
Squat.
Hizo ndo wana.
Tuone wasichana wangapi wamesema umefanya wa squat.
Hmm?
Ziko hizo. Si hata amefanya mtu like BNB.
I don't do that.
Send me your nude. I'm sending you my DIC, DIC.
Ah,
Send me your PUSSY.
DICK.
Hizi ndio vitu mnatumianga na wajua.
We don't.
Najua hizi vitu.
Sisi ni watu wakubwa.
Si ndio mami? Abort.
Hmm?
Abort haiko bwana.
Hakuna.
Haujabort pahali.
Ah,
Pregnant. Hatujakuwa accused kuko pregnant.
labda yake.
Na pia kwanza ukuwa accused nje ndio ujue za ndani ni zako.
Hmm? Oh,
Mm.
labda ndani.
Bro,
Huwezi pata.
infection, STI. Nataka zile zenye tukipata mami analia, tusitaki zenye utakuwa unacheka. Mm.
Ah, si rahisi aliye anapenda kucheka we.
Si hujampiga character development.
Can't do that.
Hiyo haiambiangi watu hata ati ni extrovert ama ni
You can't do that to somebody you love. Ndio babe.
yes.
CD,
Hizo huwezi pata.
condom,
Hey, oh my, Mungu wangu.
Mm. Yaani, anajaribu tu njia zote tusipate mbuzi.
bust,
Eh,
Tutapata mbuzi. Hata tu.
protection.
Sasa tutafute basi lao. Umesave tu bibi yako my world. Yaani wewe una world ingine ni bibi yako tu.
Yeah.
World, yaani umechukua hii world kubwa yote ukampatia.
Just to have.
Haya. To scatter this world to a village sasa to that.
Not
Si ungemsave hata my village. Watu wana. Hisi ukiongea utalia bro.
join am affect sometimes. Pole.
Kwangu hivi romantic. Magi wameona history ya mbuzi lazima aweke maji.
Hapana. Sinakuwaga hivi bro.
Ah, hiyo ni kawaida yake.
True. Atu very straight, very correct.
You see your world sasa. Kiss. We are kissing your world.
Hiyo ni pesa.
Si pesa lakini. Mimi niko na issue kidogo.
Mhm.
Umesema mzee hutumia simu ama wewe?
Hii nimeweka
Sasa niwaulize sasa niweke weka tu kwanza.
sawa.
Niko na issue na madam kidogo tu, si issue ingine kubwa ati ya kupaniki.
Mm.
Naweza ongea na mzee kidogo kiwazee. Unajua sisi kikalcha yetu wazee wanaweza ongea kando, hatuongee hatukusengenyi.
Aha.
Ah, ashapeleka ng'ombe kwenu?
Okay, sawa sawa.
Eh, tuende pesa. Mkuu, mimi sifichange mwanaume, hata ingekuwa wewe sifichange mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Nataka ujisomee mambo zako hapa. Hii ni 4th April. Bibi yako ana chat na jamaa anaitwa Wafula, sijui kuna Ati thanks for the number, sikujua you have a good heart hivyo, nilikujudge vibaya maybe juu ya huyo mzee wako. Huo ni Wafula amemtext. Bibi yake akasema achana yeye, maybe issues zake ni juu ya jealousy, gym ilimshinda. But ni sawa, hope ulizipenda. Wafula alimwambia yeah, definitely, thanks. Ukipata hata boxers size zangu unaleta.
Mbo. Oh, biashara tu.
Anauza boxers. Ati lol, nitakupima kwanza siku moja. Eh, but hiyo ni simple, kuja hata leo.
Kumpima je?
They will think about it. Ati wazi. April calls. 16th April. Uko free leo upitie club ni kutoleka soda. Wafula amemuuliza akasema sorry sweetheart, next time.
Amemtu. Mm.
Ati sawa. 7th May.
Anamuita sweetheart.
Ati nimetry kukucall bibi yako anasema na ni kama uko na simu. Ukipata mesoka mkejani nimekundia lunch. Haya. Tena bibi yako anamwambia nini? Ati mkuu unasema vipi?
Ah, uko poa?
Sisi hapa tunacharaza vitu vile ziko bayana, kufa makanga, kufa dereva.
Eh? Eh, eh, ni kweli.
Kama mbaya mbaya. Acha mimi niendelee, tunaongea.
Sawa, pamoja.
Haya, haya. Ati hey, hope hujalala. Usipanic, everything iko sawa but we enyewe have not been doing sex ama niseme tu I have been a virgin. Eh. Yani umenikula hadi nikahara. Eh. Mkuu, cameraman, hey, buzu mtu. Ati yani umenikula hadi nikahara. How was it even possible? Forget about the fainting part even. Nakwambia I will just tell you more kesho. Jamaa akasema ndio ujue still water runs deep. I dedicated that for your weak guy. Jamaa ujiona sana. Angekuwa manager hata sijui kama tungetulia. Bibi yake anasema hata kama mimi saizi umeniacha na blisters hadi nikikojoa unadhani napitishwa uji moto hapo chini. Hai. Jamaa akamwambia na bado unajua I almost thought umededi, sijui hata ningeakusiwa for rape ama murder kwanza kwako.
Unawezaje? Unawezaje?
Unajua ndio watu wajue mimi vitu napata. Bibi yake anamwambia usi overthink, it was too much pleasure for body to hold. Acha ni heal, I look for you again for a rematch, this time nikiwa strong. Jamaa ati nangoja. For 28th May ati ni juzi. Tunapita hapo club hope huko. Bibi yake amemwambia amekoliana. 21st May hiyo ni juzi, juu nimekuja hapa 22nd. Nimekoliana. Ni kikiko tu. Mambo hai, hapa ni patanisho moto, hapa tunajaribu kutatua kiwazee. Usijali. Hapa ni kubaya. Niko huku. Huku. Usiluze hope.
I can't speak.
Hmm?
Siwezi ongea.
Kuja tu tumuulize. Unajua anaweza kuwa anasema ati oh, Si yeye. Twende tu, usitense. Usijam, ni ile unapenda too much, which is okay, but twende tu.
Bro, am I dreaming like
Iko iko. Ni normal. Sasa, what do we do? Twende tu.
Bro, nimefanya vitu mingi. Sijui kama ndamwongelesha like I don't
Na hii bado ako na mimba na anafanya hizi vitu.
I don't think kama ndamwongelesha.
Jaribu tu. Tumuulize, we give her fair share. Baby girl, bukam. Tumefanya hata mzee haezi ongea. Unajua hizi message? Wafula ni nani? Bro, unajua wewe Wafula?
Namjua.
Yeah?
Kuna jamaa fulani, I guess ni yeye.
Mm. Mm.
That's the only name anajua kama Wafula. Sidhani kama kuna mwingine. Anaishi ground floor penye tunaishi.
I think ni misunderstanding.
Ni misunderstanding. Kweli. Hii yenye mtu anakukula hadi unahara ni misunderstanding.
Like wanakulwa kwa nyumba yangu bro.
I think ni misunderstanding too.
Si uko na mimba ya 3 months
Yes.
Like ni kitu gani sikufanya?
and you sleep with another man.
Bro, I try. I do my best. Then kama kuna siku tushaikosa, tumekosa kabisa. In fact, tulikuwa tunaenda we are going to do some shopping. I've tried my best. Huyu msichana pia nilimtoa like from like a village girl. Hivi venye amevaa hivi kila kitu bro ni mimi. It's me.
Inafaa tu relax. Naweza ku explain.
There's nothing you can explain.
Next nine, nado unasema rematch kumaanisha you are very proud, si ndio?
Inaweza kuwa ni misunderstanding.
Alafu wananidharau like okay, ni sawa.
Sometimes people wanaweza text just for fun. Sometimes what I mean.
So ulikuwa na chat for fun. Like bro, hiyo inakaa fun.
Inaweza kuwa tu ilikuwa for fun.
Kuna kitu kama fun now. Okay, I've done everything. Tulikuwa tunapanga wedding next year.
Next year.
Next year. Nimejenga nyumba, though I've not finished. I try my best. Pesa napata kidogo namletea. Tunafanya. Yeye ana kazi yote. Hizo tu kuuza vitu kadhaa but hakuna kazi anafanya. Mostly nikaa kwa nyumba. Mimi naenda job, naenda asubuhi na kuja jioni. I try my best just to make sure she's happy. Tuko na mtoto wa 2 years. Anaitwa Ella. Mtoto wetu like I've done everything to make sure our baby ako sawa and everything. Mimi najinyima. I struggle a lot just for this relationship. But nafanya hivi. Like tell me not dreaming. Mimi like hata siamini. What like everything is clear. Umehara like umekula ukahara kwa nyumba. There was a day nilikuja kwa nyumba. In fact, hiyo siku alipelekwa OC.
Mm.
Hebu that day alipelekwa OC. Na wakanipigia simu wakasema sijui ati ni mgonjwa kwa OC. You know that's what happened. Like you guys, what are you for?
Hiyo yenye unasema ati nilikulwa nikaata tulikuja kwa nyumba, hata si hivyo. Hizo ni inaweza kuwa tu ni mtoto alimesa alafu sikumpanguza vizuri.
Kwani tumeishi kwa nyumba for how long? Na hii nyumba nimekuja for how long? Nimekuja kwa nyumba inanuka nasikia maarufu. Kama umekula ukahara kwa nyumba yangu. Like ni kitu gani sifanyi? Are you a hoe? Wewe ni malaya?
Hey!
Ah ah. Z, like are you a hoe?
Baby girl.
Z,
Usiniite ho, usiniite malaya kwa nimenyamaza kwa hizi vitu zote. Usiniite malaya kabisa.
Because hiyo kitu umefanya si hiyo kitu umefanya sio malaya.
Don't try it. Usijaribu, usijaribu, usijaribu kabisa.
Whatever.
Usijaribu. Usijaribu.
Ndapiga picha.
Usijaribu.
Ah, ah, acha na simu.
Usijaribu kabisa. Don't try it. Malaya. Unafanya nini kama mimi ni malaya?
Wewe hujaona kama nimekasirika for real. Ndakupiga. Like you're a hoe.
Okay. Kuliko niite malaya, yes, I admit. Yes, nililala na Wafula. Yes, nililala na yeye. Akanikula mpaka vile unasema nikahaya, vile tu unasema. Lakini acha nikwambie, at least that man ako na that energy ya kunikula mpaka nikahaya, that energy.
Oh.
Mwanaume ako na nguvu ya kunifanya mpaka nikahaya, na wewe uko na tu kitambi kama ya mwanamke.
So that's what you can.
Huwezi enda mazoezi. Angalia tu hata una nguo. Angalia tu vile unakaa.
Oh.
Kwani wewe unataka kudate kina nani? Unataka kudate mabeast?
Kama hiyo ndio kudate, yeah, mimi nataka kudate my beast. I think nilikuchukua kwa sababu ya desperation. Mwenzako wa wenz.
Desperation. You are desperate.
Na don't try to call me prostitute tena siku nyingine. Don't try it.
But what are you doing? Like unakulwa kwa nyumba unahara like is it really
What best name can you give yourself?
kama si ho?
I want to call you a nun. Tukupatie hiyo jina nun.
Hapana, I'm just a little girl mwenye najaribu kutafuta maisha mazuri.
So maisha mazuri si kwangu.
Hapana, si ati si kwako.
But I'm trying. In fact,
Yes, una train maanake bado niko kwa hiyo nyumba because of our child na vile unajaribu. Lakini that Wafula anaweza kuniprovidea at least ni mwanaume anajiweka, anaenda gym, ako na masculinity, ako na six packs. Wewe mwenyewe umebeba tu kitambi kama goshodo, surely. Like how? Yes, unajaribu, sijakataa haujaribu.
Goshodo nini? Hmm?
Dem, msichana. Acha niseme ni dem ama msichana.
Acha kudharau mwenzako.
Sio tu
so that's after everything unaniambia hivyo like what do you have the guts to tell me that?
So now
Mimi unaniambia hivyo. After what you have done, it's very clear.
Yeah, now you why trigger me by calling me a prostitute? Why?
But hiyo kitu umefanya ni nini? You know.
ungejiita aje?
Call yourself now, eh?
Ukuliwe, what name do we give you?
Call yourself. Juu umekulwa. That's cheating, right? I think hiyo si enough kwa nyumba yangu. That's not enough. Umekula ukahara alafu unaenda OC, wanipigia simu na tumadua ati ni mgonjwa kwa OC.
No, you make
Kumbe umekula kwa nyumba yangu umehara. It's funny. Hmm?
hata wakati basi next time nafaa Wafula nikule mpaka nikuwe kilema nishindwe kutembea, maanake you make it seem like a big deal ati nimekulwa nikahara.
Ah, it's funny.
Nataka basi sasa nikulwe vizuri na nikuwe kilema nisiwahi tembea tena.
Like you're out of your senses. Unajua mimi najaribu kuangalia na shangaa. Utaenda uishi na Wafula. Because I can't say that kuna marriage hapa tena. After what has happened, umekuwa kisha ukiniambia kila siku, oh, tunapendana, oh, tutakia mtoto, oh, utafanya nini?
Ni desperation inaniweka tu hapo bado.
Yes. Oh, you call it desperation.
Labda niko so desperate.
Oh, sasa unataka watu wako na misuli. But you Wafula bro, I don't know how I can describe that person. Ni mtu tu like kaji, ni bouncer.
Mm.
Yeah, at least bounce anaweza pata 80,000 per month.
Hana kitu.
Na wewe as a teacher, what can you afford?
8, 8, 2000 at 8.
Hata gari huna. Angalia na chumo na jua tulikuwa tunaenda na tembea kwa jua.
Venye ngoja venye uko hivi kuna kitu umejinunulia mwenyewe.
Ah, si ndio?
Nini umejinunulia hapa? Venye umevaa tu hivi.
Kila kitu huko vitu nimevaa nini umechangia ukanunua nini? Basi hizi nimeng'ara kwa sababu hata imagine natembea naye kwa njia, lakini hizi vile tu kuanzia juu hadi chini ni hiyo Wafula ameniweka hivi.
Si mimi uliniambia nikutumia pesa ndio kununua nguo.
Kubwa chana naye kaa ku appreciate. We just thank God umejua mapema. Chana naye.
So mtoto wetu 2 years. All this inaishi hapa. Hmm? All this inaishi hapa. Si ndio? Na hii ndo malipo. After all that I've done, kukutoa Vihiga, kuleta mpaka huku.
Ah ah.
Just a form for liver.
Yeah, that's so stupid of saying. Umenitoa Vihiga ukanileta huku. Watu wanatolewa huko nje, watu wanatolewa hata Tanzania, watu wanatolewa huko nje wanaletwa.
Just a form for liver.
Wewe umenitoa tu hapo unani surely.
It's fine. Usinione nimerelax. Don't see like mimi ni mtu cool ama nini. But whatever I've done, I'll never forgive you. Sitai kusamea. Na maybe we won't continue being together. Mtoto ndampeleka home akae na madhe.
Na huyu mwenye hajazaliwa.
Unakula na uko na mimba, like how sure you mimba ni yangu in fact?
Enda ujipange na Wafula. I will take care of our baby Ella. Nimpelekee home. Hizi vitu zingine zote. I don't think if you can work out. Sidhani. I don't think. And if that's what you call relationship, na vile tulikuwa tumepanga. They had planned. Kila kitu home, kila kitu, kila mtu anamjua. Tumekaa naye home, tumekaa home. But this is what you're doing. Hata sidhani kama hii ni hii peke yake yenye umeniambia. You must be a hoe.
Don't try calling me that again. Don't try it.
You must be a hoe.
Achana na Achana tu nayo.
Don't try it.
Seke tu drama. Mwache tu peacefully. Mami, whatever you've done to your guy is very wrong. Hata huwezi apologize. It's completely wrong.
Na yuko sorry.
Na tukiturn tables, ikikuwa ni wewe.
It's fine. It's fine. So do this. Mimi kutoka hapo enda kwa nyumba. Uende hivi. Mimi narudi hivi. Uende kwa nyumba. Uchukue vitu zako. Anything you feel is yours. Uende nayo kwenu ama upeleke kwa Wafula muishi naye. Na kama unataka watu kukula wakuwa wanono ama sijui nini. Hata cameraman ni mnono anaweza kukula. If you can do that. Anybody. Angalia watu wote wenye kama yeye, kama ni misimu unatafuta, look for people. But I tell you, you will regret in your life.
Now you go and try to be a man. Kitambi tu ndo umebeba kama mwanamke.
Hata kumtusi nani hata shwari. Kwani unataka tu mabouncers?
Angalia mwanaume hawezi kujiweka, ni kitambi tu amebeba. Kitambi unaweza fikiri ndio kuna ujauzito sasa. Angalia wengine wame imagine anasema tunaishi kwa nyumba. Nyumba yenyewe analipa rent. Mimi nataka kuishi kwa mansion. I want soft life. Nataka maisha. Nimekuwa nikikaa kwa relationship because of nilikuwa na feel niko so desperate.
Okay, sawa.